Umoja wa Makampuni ya Mawasiliano nchini TAMNOA umemkabidhi msaada wa zaidi ya shilingi milioni 240 Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ili kushiriki na serikali katika kuwasaidia waathirika wa janga la mafuriko na mmomonyoko wa udongo katika eneo la Katesh, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa TAMNOA Philip Besiimire amesema wameguswa na tukio hilo la kuhuzunisha, hivyo kwa umoja wao wamekusanya msaada huo ili kuwafariji waathirika.
We have witnessed in response to the devastating landslides in Hanang district. This tragedy, which has affected over 5,600 of our fellow citizens, called for immediate and compassionate action, a call that was resoundingly answered. In a powerful demonstration of solidarity and corporate responsibility, TTCL, Vodacom, Tigo, Halotel, and Airtel have come together to form an alliance in these trying times. Our combined efforts have successfully mobilized over 240 million Tanzanian shillings, an amount that is dedicated to providing urgent relief to those impacted by this disaster.
Akipokea msaada huo, Waziri Nape amesema kwa niaba ya serikali amepokea mchango huo na anawaahidi kuufikisha eneo husika.
Sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kazi yetu ya kwanza tumepeleka timu iko Katesh kufanya uratibu na kuangalia hasa uharibifu uliotokea kwenye miundombinu ambayo tunaisimamia. Taarifa tulizonazo mpaka jioni ya leo, miundombinu mingi iko salama. Maeneo machache ya minara ya simu ambayo miundombinu ya umeme ilikuwa imeharibika, watoa huduma wameweka power ya ziada kwa maana ya majenereta. Kwa hiyo huduma imerudi katika hali ya kawaida. Baadhi ya maeneo ya fiber yaliyokatika, juhudi za kuunganisha zinaendelea. Baadhi ya ofisi za posta ambazo zilikuwa zimejaa matope zinasafishwa ili huduma ziendelee. Lakini kwa kuitikia wito uliotolewa na Rais, niko hapa kuwashukuru Umoja wa Makampuni ya Simu Tanzania kwa maana ya TAMNOA, TTCL, Airtel, Vodacom, Tigo na Halotel kwa kuitikia wito wa rais wetu na kwa uzalendo wao wa kuamua kuwasaidia wenzetu ambao wako katika matatizo.
Aidha, kiongozi huyo ametoa wito kwa taasisi nyingine kuendelea kusaidia waathirika huko Hanang ambao wamekumbwa na mafuriko yaliyoambatana na matope yaliyokumba wilaya hiyo usiku wa kuamkia Desemba 3 mwaka 2023. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X kwa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Mimi ni Ismaily Kawambwa, nyuma ya kamera ni Lovin Kefa.